Makosa makubwa, lakini mengine yanajirudia. Ukiyasoma sana utaona kama vile mengine huko nyuma tushayasoma kwenye jambo fulani yashaingia. Kuyafanya kuwa kama kipengele kinajitegemea ni katika kutanua tu mazungumzo, lakini ile mada unaweza kukuta tayari ishatajwa huko nyuma. Kwa sababu tunasoma na tunafaidika, hatuna haja ya kuyaacha, lakini yanaweza yakapunguzwa, mengine yakaingiliana na mengine yaliyotajwa huko nyuma. Leo analitaja hili alkabiratu thalithatu wal khamsuna, kosa kubwa la 53, adha almuslimina, kuwaudhi Waislamu, wa shatmihim, na kuwatukana Waislamu. Isikilize vizuri, kuwaudhi Waislamu na kuwatukana Waislamu. Leo tuna mashaka, wanaweza kuja watu wakajifanya wao ni watu wa dini, wakaanza kuwashambulia na kuwaudhi Waislamu wenzao, wakawa wanawasema na kuwadharau mpaka kuwakejeli na kufikia kuwatukana Waislamu wenzao, pengine kwa sababu ya tofauti tu za rai na mitazamo katika dini. Sasa hebu tuende na mlango huu tuone mwandishi anakusudia kutuambia nini. Alkabiratu thalithatu wal khamsuna, kosa kubwa la 53, adha almuslimina, kuwaudhi Waislamu, wa shatmihim, na kuwatukana, kuwaambia maneno ya kashfa, maneno ya aibu, maneno ya kuwakera katika nafsi zao, kuonesha kwamba wamedhalilika. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Na hapa katika qiraa mashuhuri inasomwa bi'sa lismu, haisomwi bi'sa lismu, ile hamza inakufa katika qiraa mashuhuri, bi'sa lismul fusuqu, sio lismu, lismu katika qiraa mashuhuri, kisomo kilichosomwa na wengi. Lakini ukisoma bi'sa lismul fusuqu hujakosea, wako waliosoma hivyo, lakini sio kisomo mashuhuri. Kisomo mashuhuri bi'sa lismu, ile hamza kama inapotea. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Wa qala Allahu ta'ala wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Tuzitizame kwanza hizi aya alizoziweka hapa. Aya kwanza anaanza nayo walladhina yu'dhuna almu'minina, na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake. Na tumesema katika mtindo wa Qur'ani, ikija mu'minuna na mu'minina peke yake itawaingiza wanawake na wanaume, na ikitaka kuonesha jinsia zote mbili itakuja mu'minuna walmu'minatu au mu'minina walmu'minat, innal mu'minina innal muslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati. Ikitaka kuzungumza tabaka zote mbili inaleta jamu mbili, jamu mudhakkar salim ama marfuu bil wawi au mansubu bil ya'i au majrur bil ya'i, halafu jamu muannath salim. Ikitaka kuwazungumza wote kwa pamoja inataja tu mu'minina, kwenye wanaume na wanawake wanaingia, wanabebwa. Hapa kataka kutaja jinsia zote mbili, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati, na wale wanaowaudhi waumini wanaume na waumini wanawake, bighairi maktasabu, kwa jambo ambalo hawakulichuma, hawakulifanya, hawakulisababisha, la uongo wanawazulia, au jambo ambalo hawakulisababisha wao wala hawakulifanya wao, wamelikuta tu, lakini wewe tena unawasukumia makosa, unawaudhi kwa mambo kama hayo. Basi watu wanaofanya hivyo, faqad ihtamalu, wameshajitwika, wamebeba. Ihtamalu, Kiswahili kizuri, wamejitwika. Manake kujitwika ni kitu kizito. Kubeba kinaweza kuwa kitu kizito, kinaweza kuwa chepesi, lakini kujitwika lazima kiwe kizito. Hapa ndo nakumbusha tuliopelekwa kukaa vijijini kidogo tumefaidika. Mimi marehemu babangu, Mungu ampe thawabu nyingi sana, alitaka lazima nikakae alikozaliwa na alikokulia Pemba, japo kidogo kumenisaidia, na si mjini.
Na wakumbusha wenzangu, ukishafika kisimani na wewe una ndoo, ushachota maji yale, maana kuna kidogo kidogo au kikopo kinachofungwa na kamba, unashusha unachota, afu unatia kwenye ndoo yako. Huwezi wewe kuibeba mpaka aje mtu akutwike. Au hando, kwa wale wanaokumbuka mahando ambao ni kama mtungi lakini ama wa shaba au wa fedha. Kwanza unainama, alafu unaiweka ile ndoo au ile hando kwenye goti, halafu unakuja nalo kutoka chini na wewe unanyanyuka nalo, unajitwika. Unafundishwa kazi ile ya kujitwika kama hakuna mtu wa kukutwika. Sijui mnakumbuka wale mliolelewa vijijini, kujitwika hando au kujitwika ndoo ya maji. Na utembeaji wake ni maalum, ukitembea ovyo utaroa mwili mzima na utafika ndoo ina maji robo. Waliokaa vijijini bwana, habari yenyewe imekaa sana mjini we. Haya tuachie sie na hao wenzangu mafyoko na watu wa shamba. Kwa hivyo ile ndo ihtimali, faqad ihtamalu, umejitwika, yani umetumia nguvu mwenyewe, umejibebesha jambo kwa khiari yako ambalo lilikuwa zito linahitaji nguvu, umekwenda kuliweka kichwani. Faqad ihtamalu buhtanan, basi wamejitwika uzushi wa ithman, na dhambi mubinan, ya wazi kabisa. Wamejitwika uzushi na dhambi ya wazi kabisa, yani wamelazimisha kubeba kitu ambacho ilikuwa hawawezi kukibeba kwa hali ya kawaida, cha uzushi wamekizua na dhambi ya wazi kabisa, kwa sababu ya kuwaudhi Waislamu kwa mambo ambayo hata hawakuyafanya. Na hii iko jumla katika kila jambo, iko pana sana. Twende na aya inayofuata. Waqala Allahu Ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la yaskhar qaumun, wasiwadhalilishe watu, min qaumin, watu wengine, wasiwadhalilishe. Sukhriya, attakhadhnahum sukhriyan am zaghat anhumul absar. Pia neno jingine, wasiwadharau watu, wasidharau watu wengine, wasidhalilishe watu wengine, wasiwaone wengine si lolote si chochote. Kwa nini? Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale wanaodhalilishwa wakawa bora kuliko hao wadhalilishaji. Aya inatisha kweli kweli. Usifike mahala ukajiona wewe una elimu alafu ukamwona mwenzako hana maana hata kidogo, kwa sababu hana elimu. Yako mambo mengine vile vile ya kuzingatiwa katika maisha. Usijione kwamba wewe umepata mwenzako kakosa ukamdharau. Yako mengine ambayo Mungu anayazingatia. Usijione wewe mzuri wa umbo na sura mwenzako hana ukamdharau. Usijione wewe ukivaa nguo zinapendeza mwenzako hapendezi ukamdharau. Usijione wewe maarufu mwenzako si maarufu pia ukamdharau. Hapana. Viko vitu vingi Mwenyezi Mungu anavizingatia katika utu wa watu. Aya hizi zimekuja kujenga ustaarabu ndani ya jamii ya watu. Sasa inasikitisha leo kumwona Muislamu tena anadai kuwa kasoma, anajidai kasoma yeye shekhe, halafu anadhalilisha watu. Zile aya za ustaarabu hazimo kwenye kichwa chake. Tumefahamiana? Na ndio maana ukitazama wale mashekhe wetu wengine wa zamani hawakuwa na elimu kubwa kuliko hao mashekhe wetu wa sasa, lakini kwenye maadili na tabia wale wa zamani waliongoza kuliko. Unamkuta shekhe anasalimiana na watoto wadogo, anawakumbusha salamu alaikum, na nyie mnitolee salamu lazima salamu itoke pande mbili. Anawafundisha watu kutoa salamu. Mimi nawakumbuka mashekhe wa namna hiyo walikuwepo zamani. Sisi wadogo wanatutolea salamu, tukishakuitikia tunaambia na kesho nikipita mtoe na nyinyi mpate thawabu za kutoa salamu. Basi na sisi tunajenga mazoea yake. Shekhe salamu alaikum, nasema wa alaikum salam. Sitaki kuwataja watu kwa majina, lakini wametulea namna hiyo sisi mashekhe wa zamani. Ndio maana wakati mwingine nasema yule Shekhe Msaba bado ni wa kizamani. Ndio wa kizamani, na kuna mengi nakubali ya kizamani, madhali ni mazuri nitaendelea kuyang'ang'ania, kwani kila kipya ni kizuri na kila cha zamani ni kibaya. Mbona miguu yako unayo tangu umezaliwa wewe husemi hii ya zamani naikata sasa nataka mipya? Na vingine vya zamani umezaliwa navyo vinaongezeka tu. Tuendeni bwana. Haya. Basi la yaskhar qaumun min qaumin asa yakunu khairan minhum, huenda akawa bora kuliko wao. Wala nisaa'un min nisa'in, wala wanawake wasidharau wanawake wenzao. Asa an yakunna, huenda wakawa hao wanaodharauliwa khairan ni bora minhunna, kuliko wao wanaodharau. Na utaona kuwa hili kalileta pande zote mbili, kwa jinsia zote mbili anazungumza nayo, kwa sababu tukipimana kuna mambo jinsia ya kike inafanya zaidi na kuna mambo jinsia ya kiume inafanya Inafanya zaidi. Sisi mara nyingi wanaume dharau zetu zinakuja kwenye mali, dharau zetu zinakuja kwenye cheo. Tunadharauliana sana kwenye mambo ya mali na kwenye vyeo na elimu vile vile. Lakini akina mama dharau zao kwanza zinaanza kwenye umbo. Akishakujiona yeye mzuri akajitazama kwenye kioo, na hao majirani zangu wala walipati hili. Nimekwambieni siku moja nilikuwa nimekaa mahala pana gari la Scania limepaki na mimi nimekaa, sababu hapo ni kwetu pia. Nimekaa kitako, basi unajua magari ya Scania yana vioo vile vikubwa vile pembeni. Akapita mwanamke mmoja akakiona kilio. Kisha sogea mbele akakiona akarudi. Mimi nikajifanya kama nimeinama nasoma kitabu. Kwa sababu unajua akiniona namtizama hatofanya nataka kunifanya. Akanyanyuka akajitazama kwenye kioo. Hapo akasogea akatikisa kiuno akakipandisha hivi. Akasema Kugeuka huko akaniona mimi namtizama akasema nyoo. Shehe nampiga chabo. Mimi simpigi chabo bwana. Mimi nilikuwa namtizama vile vituko vyake anavyovifanya. Masikini roho yake kioo kimemcheza. Masikini roho yake kioo kimemcheza. Wao wanajali zaidi muonekano, na wako baadhi ya wanaume wanaokuwa na tabia za kujali muonekano sana. Unaweza kujali kiasi, kama sisi kila wakati tunaonekana kwenye vyombo vya habari, lazima kidogo ndevu ziweke sawa na sharubu tena usitokee pale umekaa kama nini, kama nge. Lazima kidogo ukae sawa, lakini si sana. Lakini kuna watu wanajali muonekano muda wote, wengine wanatembea na vioo mifukoni. Sasa hili nalo ziko zinazoelekea kwa wanawake zaidi na ziko zinazoelekea kwa wanaume zaidi. Rangi za nguo na nini kubadilisha. Ndio maana ukuta wanawake anaweza kuwa na nguo kwenye kabati mpaka mwenyewe hazijui. Ana kanzu 50 mpaka hazijui, na hii yangu na hii yangu. Haya, lakini yote hayo asa yakuna khaira minhum. Wala atalmizu anfusakum, wala msijibeze nyinyi wenyewe au msisengenye. Ndio ile wailu likulli humazatin lumaza, msisengenyane nyie wenyewe kwa wenyewe. Kusengenya maana yake nini? Kusengenya maana yake ni kuzungumza kasoro za mtu na mwenyewe hayupo, tena kwa nia tu ya kumchafua. Mwenyewe hayupo, mnazungumza zile kasoro zake kwa nia tu ya kumchafua. Lakini ikiwa mko kwenye kikao mnamjadili ili mumpe dhamana, inaruhusiwa kuzitaja aibu zake, kwa sababu hapa mnataka mumpe dhamana. Bwana yule mnataka kumpa uhasibu, lakini mnajua yule kwamba matumizi yake ni makubwa sana, mnajua yule ni mbadhirifu kwa kweli, mnajua hivi. Hasa pale mnamjadili kwa sababu mnataka kumpa dhamana. Au mtu kaleta posa, mnataka kumkabidhi binti yenu au ndugu yenu, mnaweza kumjadili na kule siku msengenya, na zinaweza kutajwa aibu zake. Na wengine wanaweza kuleta za uongo, mkajadili mkaziweka sawa, hapana, hayo mnasema tu tumechunguza, si kweli. Lakini si kila mahala mnazungumza dosari za mtu kwa kujifariji tu na furaha tu kila wakati, haina faida. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo wala msisengenyane, wala tanabazu bil alqabi, wala msitane kwa wito usiopendeza. Lakabu maana unamwita mtu kwa jina asilolipenda, yani akishuzi, mnamwita mtu kishuzi, hata kama ana tatizo la gesi, lakini msimuite kishuzi kwa sababu halipendi hilo. Akula kula, adomo, njino. Na sisi watu wa Zanzibar tunayo sana, na watu wa pwani, mtu anaitwa pua, kidevu, lakini wengine tena huvumilia tu, akenda nalo lile mpaka likamzoea akalichukulia la kawaida, lakini wengine linamkera, na ndio maana akiwepo hawasemi, akiondoka ndio wanamtaja kwa jina lile. Sasa hiyo kidogo inakuwa si nzuri. Kunya kunya bila alqabi, wito mbaya, si mzuri. Sisi tulikuwa tunazo hapa na siku hizi kama zimekufa, wakaka zangu watanikumbusha. Akizaliwa mtoto ana kichwa kikubwa, mara nyingi tunasikia anaitwa Babu Ali kichwa, Mohamed kichwa, Edi kichwa, si nani kichwa. Zamani tulikuwa tunafanya majina hayo. Au kama mtu aliwahi kuumia mkono hivi akafungwa POP, muda limekaa hivi, baadaye hata likitolewa anabaki ule mkono wake kila wakati, kwa hivyo anaitwa kikono.
Tumecheza nao mpira wengine vikono vinani, eh? Au mtu kama ni mfupi anaitwa fupi, umenifahamu? Na kama mrefu anatafutiwa jina lake, anaweza kuitwa Ronjo, anaweza kuitwa Toli, Lambo, sijui nini, majina tele. Yep. Lakini baadaye mwisho analikubali lile jina. Kwa hivyo haya si vizuri sana kupeana. Kwanza Mwenyezi Mungu kakataza msiitane kwa nyito kama hizo zinazokera watu, na zama za ujahilia zilikuwa ndo zenyewe hizo. Hapa sisi ilikuwa mpaka kazi. Kuna mashekhe wamepewa majina ya utani hapa, marehemu Saidi Njugu kaitwa vile Njugu. Kuna ukoo wa Hamisi Machungwa, Kanzo mbili yule hayupo hapa tena saizi, unamtaja wa nini shekhe? Albahari mapicha makamera, hauja kutoa makamera wewe? Angali Marango alikuwa hapa karibu mbali, Angali Marango. Haya majina tele, wengine kwa kazi tulikuwa tunasale madawa kule Wete, kuna wale madawa ha? Zile kidogo afadhali za kazi. Kuna watu wakiitwa magunia, kuna watu makopo kwa jamaa na kioze, ule ubakhili tu anaujua huyu jamaa huyu ndio ubakhili kwa na kioze. Zote hizo ndio alqabu. Tumefahamiana eh? Majina yanayotengeneza umaarufu, wakati mwingine kwa tabia, wakati mwingine kwa maumbile, lakini kama mtu alipendi basi bora msiitane majina kama hayo, si katika adabu na desturi. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Bi'sa al-ismu al-fusuqu, au kama inavyosomwa bi'sa al-ismu al-fusuqu, ndio maana haiandikwi hamza kwa qiraa mashuhuri, kwa hivyo inasomwa bi'sa al-ismu al-fusuqu. Wale wanaosoma al-ismu wanaiweka na hamza, bi'sa al-ismu. Lakini qiraa mashuhuri hapa cha Hafs ibn Abi Najud ana Asim ibn Abi Najud kinasomwa bi'sa al-ismu al-fusuqu ba'da al-iman, ubaya wa jina la uovu baada ya kuamini, yani yale yaliyotokana nayo mtu kafirini yasirudi tena kutumika kwenye imani, na baada ya imani kujikita vizuri katika nafsi, basi yale mambo yaachwe, wasiitwe watu kwa majina haya. Waman lam yatub, na yote ambaye hajatubu akaachana na mambo haya, faulaika humu dhalimuna, hao ndio watu madhalim. Waqala Allahu Ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tajassasu, wala msipekue pekue. Kupekuana yani kutafutana mtu kala nini kavaa nini, madhali hakujawa na tuhuma ya wizi, unatakia nini mambo ya watu? Sasa huo ndio ule upekepeke tukakwambieni jana hapa, na tukisema wakati mwingine tukinukuu mashairi kwa sababu yameimbwa kwenye tarabu, tena inaonekana kama tunafanya kosa kubwa sana. Hapana, mengine kama nilivyosema yalikuwa kasida yakachukuliwa, tunayasema maksudi ili watu wajue kwa tumeporwa. Tumefahamiana? Watu wanaokwenda kwa shetani wametunyang'anya sisi tunaokwenda kwa Mwenyezi Mungu, na sisi hatuna uwezo wa kuwanyang'anya. Na mengine ni yao, lakini alikuwa na ujumbe mkubwa ule upekepeke na mambo kama hayo. Kwa hivyo ala kule hali na hiyo, wala tajasasu, wala msipelelezane nyie. Upelelezi ni katika tuhuma au uongozi wa serikali kwenda kuchunguza mambo sawa, lakini wewe unapeleleza mambo ya mtu. Unakaa mfano ishafika mchana, unamwambia mtoto, hebu nenda kwa jirani katizame wanapika mchuzi gani. Hodi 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 mpaka jikoni, pwa, akirudi, baba, mchuzi wa nyama, hebu kaombeni mchuzi kidogo. Si hatuna mchuzi wa maana. Hasa unapeleleza mambo ya watu, na hasa ule ujirani wa pacha pacha, nyumba hapa na hapa ule, na ule wa mitaa mengine kule zamani Manzese Bongo, korido moja mnatumia nyote, kila mtu na chumba chake tu. Kwa hivyo chochote unachokifanya watu wanajua. Mkeo akifukiza udi tu usiku, watu wasema mzee leo anataka kupumzika, anaandaliwa mambo huyo. Na kama kitanda chenu hakijafungwa vizuri misumari kikaanza kushangilia anya anya anya, waji majirani wote wanajua hiyo mechi kali leo. Goli moja ni bila tu itakuwa. Haya. Hasa haya mashaka yanaambatana na umaskini pia. Mara nyingi mambo haya yanaambatana na umaskini pia. Lakini wakati mwingine hata katika hali ya kazi na nini, kuchunguzana sana inapita. Basi hizo si tabia njema, ziachwe. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala wasisengenye baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Ghiba manake kumsema mtu kwa ubaya na mwenyewe hayupo.
Isipokuwa mmesema katika mambo ya kutaka kumtathmini na kumpa dhamana kama vile posa na mambo mengine, anaweza akajadiliwa, kwa sababu hapo ipo nia njema, ama ya kumtengenezea yeye mambo yake au kuepuka shari kama anayo. Kwa hivyo humo hamna makosa. Hizi ndio aya za mwanzo alizoweka mwandishi kama mwongozo wa somo lake kubwa hili, Alkabiratu Thalithatu wal Khamsuna, adha almuslimina wa shatmihim. Qala sallallahu alayhi wasallam, au wa shatmuhum, ikiwa adha ni mubtada wa huwa mudhafu wal muslimina mudhafu ilayhi wa huwa harfu atfi, wa shatmuhum itakuwa bora kwa sababu ni maatufu ya adha. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min sharri nnasi manzilatan inda Allahi yawma alqiyamati man wada'ahu nnasu au tarakahu nnasu ittiqaa fuhshihi. Nairudia hadithi, inna min sharri nnasi manzilatan inda Allahi yawma alqiyamati man wada'ahu nnasu au tarakahu nnasu ittiqaa fuhshihi. Hadithi ni sahihi, kaipokea Bukhari na Muslim. Inna, hakika, min sharri nnasi manzilatan, katika watu wabaya sana kwa nafasi, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, watakuwa na nafasi mbaya sana kwa Mwenyezi Mungu. Man wadaahu nnasu, walioachana naye watu, watu wamemwacha, wadaa kumwacha, ma wadaaka rabbuka wama qala, hajakuacha Mola wako wala hajakutelekeza. Asili ya wadaa ni kumwaga, wamemuaga watu, au Kiswahili cha ndani kule kwetu kuwadisha. Kuna jambo la kuwadisha mgeni. Kuwadisha mgeni maana yake unamuaga, ndio ile wadaa yuwaddi. Ndio maana Ramadhani kulikuwa kuna kasida zamani karibia kuisha tunasoma muwadda'u muwadda'u ya Ramadhan ya shahra saadati wal iman muwadda'u muwadda'u. Sijui mpaka leo ipo ile au imekufa. Nyie bado mnayo? Mbona mnacheka cheka nyie? Bado mnayo watu wa tarika? Muwadda'u. Unaikumbuka Bob Kuboko? Imepungua siku hizi. Muwadda'u muwadda'u ya Ramadhan, kuagana na mwezi wa Ramadhani. Basi wadaa ni kuaga asili yake. Hata ile tala albadru alaina min thaniyatil wadai, katika viunga vya kuagana. Yani mji wa Madina uko hivi, ukitaka kumsafirisha mtu akatoka zamani hiyo, unatoka naye mpaka nje ya Kiambo, nje ya ule mji au nje ya mji, alafu kuna vilima, ndio tena mnaagana yeye kama kapanda ngamia au nini. Zamani tukifanya kwenye meli, kama watu wanasafiri, tunakwenda mpaka na kupungia mkono hivi melini, kumshindikiza tunasema ndo kuwadisha mgeni. Ati mbona mnaanza kusahau? Kwani kuwadisha mgeni. Na kama hakujui kule anakokwenda, anayekuwa mtu kumpokea akishuka pale, anatuma mtoto, wewe unamjua ile ami yako, basi ukifika ukimwona umpokee mzigo, mwambie nimetumwa kuja kukupeleka. Tena anapokea anakwenda. Zile zote ndio wadaa zile. Haya, kwa hivyo man wadahu nasu, watu wamemuaga, manake wamemchama, wamemtelekeza, hawana haja naye. Au kati ya shaka mpokezi, tarakahu nasu, watu wamemwacha. Kutumia neno wadaahu nasu au tarakahu nasu, moja katika mawili haya Mtume sallam katumia. Na mara nyingi hili wadaa ni zito, linatumika katika Kiarabu kizito zaidi kuliko hili taraka linatumika katika Kiarabu chepesi. Au watu wamemwacha, wamemtelekeza. Kwa nini? Ittiqaa, kwa kujiepusha, fuhshihi, na uchafu wake. Ittaqullah, ittiqaa, kujiepusha na ile shari yake, ubaya wake. Kwa hivyo watu wamemwacha, wamemtelekeza, kwa sababu kuna watu ukiwavaa mwilini ni kama gunia la misumari, zito, chafu, linachoma. Unajua gunia la misumari lina sifa tatu mbaya. Kwanza linakuwa zito. Sasa kuna watu ni gunia la misumari, ukimtia mwilini uzito, uchafu na kuchoma utakukuta. Kwa hivyo kila mtu anamwepuka mtu huyo kutokana na ubaya wake. Yeye akikuona tu, badala ya salamu anakuomba. Kila siku yeye ana shida yeye tu. Mwisho lazima utamchoka. Kwa sababu kuomba nako kuna kiwango. Anakulaumu tu, watoto wa siku hizi nyie wabaya. Nasikia umejenga nyumba nzuri huko Mombasa, mie hapa na kibanda kinavuja. Mshenzi wewe, nipe 10,000. Mjomba pengine wewe baba mdogo. Sasa mwisho unajua nikipita hapa nitakutana naye, ngoja nipite hivi. Mnapiga na kona. Hajui unazo huna, anataka mgawane umaskini. Kwa kuwa yeye hajajenga na wewe usijenge. Kwa kuwa nyumba yake mbovu na yako iwe mbovu, ndio ataridhika kwamba hao wanangu wote hawana pesa.
Si tutatengeneza yetu, ndo wajibu wa kwanza. Kikibaki tutakupa, hakijabaki tusamehe. Tukae na njaa sie kwa sababu na wewe una njaa. Tunagawana umaskini. Huu ni ujamaa wa Nyerere, hatutaki. Samahani.